Kutoka Manyara, Endasaki Manyara.
Ndio.
Ilikuwa Endasaki Manyara, mkoa wa Manyara.
Unatoka Endasaki Manyara. Ehe.
Yeah. Mke wangu aliugua ghafla, nikampeleka hospitali ya wilaya, akawa bado amezidiwa, akapelekwa hospitali ya mkoa kwa ambulance.
Ndio.
Baada ya hapo akahudumiwa kama wiki mbili hivi, alafu akapewa tena rufaa ya kwenda KCMC, nani, hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili.
Ndio. Aha.
Tukaja huku kwa ajili, kabla ya kuja huku tukarudi nyumbani kwa sababu sikuweza kufika huku kwa sababu ya uchumi.
Ndio.
Nikarudi nyumbani kutafuta hela ya kumpeleka Muhimbili.
Ndio.
Wazazi wake, ba mdogo wake anaitwa Shakwe Mei, anakaa sehemu za Dareda, Manyara huko huko mkoa wa Manyara.
Aha.
Akaniambia, hebu naomba mlete kwanza hapa binti yangu, mlete hapa.
Mlete kwanza hapa.
Baada ya kumpeleka pale, akamuungamanisha na madhabahu,
Aha.
wakawa wanatumia mafuta na maji.
Ndio.
Baada ya hapo kama siku mbili tatu, nikaenda kule nikakuta ameanza kutembea, anaanza kula, na alikuwa hali, alikuwa anakunywa, alikuwa anatembea, ilikuwa anamshikilia tu, yani tunaenda taratibu.
Alikuwa atembei.
Baada ya hapo akaanza kula, alikuwa anakunywa maziwa kwa siku nzima, ina maana maziwa hamalizi, maziwa ya glasi moja.
Aha.
Baada ya hapo akaanza kula, akaanza kula na chakula, akaweza kujihudumia baada ya maombi ya mtume.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo sasa, kwa sababu nami nilikuwa kwenye pilika ya kutafuta pesa ya kumpeleka Muhimbili, tukaelekea Muhimbili sasa kwa ajili ya vipimo.
Aha.
Tumefika Muhimbili, akapimwa.
Aha.
Siku ya kwanza amepimwa moyo.
Ndio.
Baada ya kupimwa tukasubiria majibu kama siku mbili tatu. Tukafuata yale majibu.
Ndio.
Tulipofika pale daktari akasema kwanza madaktari hao waliokupa rufaa wamechanganyikiwa.
Akasema wenzake wamechanganyikiwa.
Kaanza kusema wenzake wamechanganyikiwa.
Kwa nini?
Hakuna ugonjwa wowote tena.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Haya. Siku hiyo hiyo tukapewa siku ya kupimwa figo.
Ndio.
Akapimwa tena figo.
Alipokuwa kule alipima figo mwanzoni.
Yani kule Manyara. Manyara alikuwa na, yani amepatikana na ugonjwa wa moyo na figo.
Aha. Na figo.
Ndio. Baada ya
Baada ya upako akaanza kutembea.
ndio akaanza kutembea.
Alikuwa atembei.
Alikuwa atembei.
Unamshikilia.
Namshikilia hata kwenda chooni, namogesha mimi.
Baada ya upako akaanza kutembea.
Akaanza kutembea kabisa, ni mzima.
Unakuja kupima hapa, wanasema aliyopima mwanzo amechanganyikiwa.
Aliyepima huko mwanzo kachanganyikiwa au kalewa.
Aha.
Mara ya pili alipopimwa figo, siku hiyo ndio siku ya maajabu tena.
Ndio.
Tulipopimwa kwanza tulipandishwa kwenye sehemu ya gorofa kule, gorofa moja hivi, tukakaa kwenye foleni ya vipimo.
Aha.
Tukaenda nani, tulipokaa foleni, yeye akaitwa kwenda kuchukua majibu.
Aha.
Siku ya majibu sasa, ametoka huko ndani anacheka. Nikamuuliza unacheka nini na unatoka kwenye kuchukua majibu? Akasema mbona hamna tena, hamna kitu tena.
Hamna tatizo. Nani mtenda miujiza? Aha.
Baada ya hapo tukatoka hapo. Sasa tulipofika pale sasa sehemu ya kushuka, mke wangu akaniambia si tushuke na hii lift hapo. Tukafika pale, Tukabonyeza badala ya kushuka, tukapanda juu tena. Nikamwambia sasa hii vipi tena, huku ni wapi huku?
Aha.
Tuliposhuka hapo nikamwambia sasa hapa huu ndio ushindi wetu.
Mko juu.
Tuko juu ghorofa ya 4. Yaani tulipotoka hapo nikamwambia sasa hapa ni kushuka kwa mguu, hamna namna nyingine.
Aha.
Nikamwambia ni kushuka kwa mguu.
Ah.
Na huu sasa ni ushindi wetu sasa, hakuna magonjwa tena.
Ndio. Haleluya. Aha.
Sasa siku ya nani, ushuhuda mwingine. Siku ya yupo hapa
Yuko wapi sasa mkeo? Sasa umlete hapa. Mwambie sweet njoo.
Sweetheart, come here.
Nasikia kwito na sauti ya anasema
Njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa,
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe,
nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu. Amen. Ah, huyu ndio mpenzi wako.
Huyu ndio mwenyewe haswa haswa.
Ah. Mkashuka kwenye ngazi.
Yaani ilikuwa maajabu. Maana nikaambia hata madaktari walio hapa, mimi nahisi hapa wanaohudumiwa hapa ni matajiri. Hebu tukimbie mama. He? Daktari.
Ukasema
Hapa wanaotibiwa hapa ni matajiri, maana tulikoshuka ni pengine kabisa.
kule juu sasa.
Hatukutegemea.
Mlikoshuka.
Tunashuka mbio sasa kushuka chini.
Mkaona mkisubiri lift itawachelewesha.
Hatutaki hata daktari atuone. He?
Aha.
Sasa tuliposhuka tukaondoka.
Ah.
Tukawa tumemaliza huduma pale. Tukawa tumemaliza. Labda niseme ushuhuda mwingine au yeye aendelee sasa.
Yeye aeleze.
Ndio.
Tueleze wewe sasa.
Arise.
Inshallah.
Usiogope. Kwa jina naitwa Domitila Alkadi Gwaltu.
Ndio.
Nimetokea Manyara Katesh. Mimi niliumwa ghafla kichwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 5.
Aha.
Nikakaa siku mbili, siku ya tatu nikatoka pale nikaenda kazini, nikarudi nyumbani jioni, nikalala. Kulipokucha asubuhi nikamwambia mume wangu, mimi leo siendi kazini, kichwa kinaniuma.
Aha.
Akaniambia kuna nini, mbona jana ulikuwa kazini? Nikamwambia sielewi, mbona ghafla tu kichwa kinaniuma. Nikabaki siku hiyo. Siku iliyofuata nikaenda kazini, nikashindwa kuendelea na kazi. Mida ya saa 10 nikarudi nyumbani.
Ah.
Kulipokucha asubuhi nikashangaa nimeongezeka mwili,
Mwili ukaongezeka.
nimevimba kuanzia uso mpaka miguuni. Nikamwambia mimi nimevimba, akaniambia hapana, wewe hukuvimba, umerizika. Nikamwambia hapana.
Akafikiri umeridhika kwa siku moja hiyo hiyo. Alivimbaje? Alikuwaje unene?
Alivimba yani kutoka miguuni yani mpaka huku juu huko, yani hii sehemu ya hapa hivi ilijaa.
Mpaka juu. Wewe ukafikiri ameridhika.
Kwa kweli nikasema nilifikiri ameridhika kweli.
Ulifikiri ameridhika. Aha. Ndio.
Nilipomwambia mimi sikuridhika, nimevimba, akasema hapana. Nikamwambia sasa twende kituo cha afya. Kwa muda huo kichwa kilikuwa kimepoa. Siku ya tatu tarehe 23 mwezi wa 5 hiyo nikaenda kituo cha afya. Nikafika pale nikapimwa mkojo na damu. Majibu niliyopata nikaambiwa mkojo una damu, nikaambiwa una matatizo ya figo, nikaambia hapana.
Aha.
Akaniambia una matatizo kwenye mkojo, mkojo wako una damu. Wakanipa vidonge, nikaenda nyumbani. Usiku huo nikameza hiyo dawa. Usiku sikulala, nikaanza kutapika usiku kucha.
Mpaka kumekucha. Asubuhi mpaka ilifika mida ya saa 10 jioni nilikuwa niko hoi sifai. Nilikuwa nimevimba, nimeanza kujaajaa ile sio sana. Saa 10 hiyo jioni boda ikaja kunichukua nyumbani, hali ilikuwa ni mbaya.
Sasa hiyo unatembea au unashikiliwa?
Natembea lakini sio sana.
Sio sana.
Dada yangu akaja kutoka nyumbani, akaja kunichukua hapo, akanipeleka stendi, nikapakiwa kwenye gari, nikapelekwa wilayani. Kufika wilayani nikapokelewa pale, nikapimwa vipimo, ikaonekana na matatizo ya figo na moyo.
Figo na moyo vina shida.
Ndio.
Aha.
Nikahudumiwa hapo, nikatumia drip 12 hapo, haikunisaidia. Nikaendelea kuvimba mwili ukajaa wote. Hapo hapo nikavuliwa nguo zote, maana nguo zote zimenibana, nikashindwa kuhema.
Aha.
Daktari akaniambia wewe unataka upewe rufaa uende mkoani. Nikamwambia dokta, mimi siendi, mimi nitapona hapa hapa. Akaniambia hapana, we hali yako ni mbaya. Kabla sikwenda huko, nikaambia mume wangu, naomba unitafutie mchungaji aniombee mimi kabla sijaondoka. Akaniambia sawa. Tukapata namba ya mchungaji akaniombea hapo, ndo nikaondoka kwenda wilayani. Nikiwa
Sasa hiyo unatembeaje?
sasa hiyo nachechemea tu, yani napiga hatua sio sana.
Anakushikilia au inakuwaje?
Hapana, sikushikiliwa ila sina nguvu.
Unatembeaje? Tuonyeshe kidogo. Ulikuwa unatembeaje? Umevimba.
Ila sikujaa sana. Asubuhi nikapelekwa na ambulance nikiwa na drip mkononi.
Wakupeleka na ambulance.
Ndio, mkoani.
Wapi? Aha.
Kufika kule nikapokelewa, nikapelekwa kwenye chumba cha emergency.
Aha.
Nikahudumiwa pale, nikakaa hapo mpaka masaa 9. Ndo hapo nikapelekwa wodini. Muda sio mrefu, siku ya pili ndo nikawa nimejaa kabisa.
Ikaongezeka.
Nikaongezeka kabisa, sina nguo ya kuvaa, wakanivulia nguo zote mpaka dera niliyovaa wakanivulia, maana nimeshindwa kuhema. Tumbo lilikuwa kubwa mpaka huko, miguu zimevimba. Baadaye wakaniambia moyo wako milango zake hazifungi, kwa hiyo inapeleka damu sehemu ya mkojo, usipoangalia figo zako zitafeli.
Aha.
Wakaendelea kunihudumia, wakatoa maji, na hapo hapo wakaniambia moyo wako umezungukwa na maji. Wakanitafutia dawa, kuna dawa walikuwa wanatafuta pale Babati walikosa, Arusha walikosa, wakaja kupiga simu huku Dar wakapata. Siku ya tatu ikafika, nikawekea hiyo drip hiyo dawa iliyofuatwa huku, wakaja kuniwekea, wakaniambia na upungufu wa madini ya chumvi kwenye mwili.
Kwenye mwili. Aha.
Hapo
Twende kwa haraka kidogo. Aha.
hapo nikawaambia kwa nini, mbona mimi natumiaga chumvi, hata siku moja sijawahi kula chakula bila chumvi? Wakaniambia ona matatizo hiyo,
Aha.
wakanihudumia. Hapo hapo nikampigia ba mdogo wangu simu, nikamwambia ba mdogo hali ni mbaya.
Aha.
Ba mdogo kumbe alikuwa huku.
Alikuwa huku.
Alikuwa huku mwezi wa 6 tarehe 29 kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Akaniambia wewe ni wakupelekwa kwa Mwamposa.
Aha.
Nikamwambia sasa mbona hali ni mbaya, nitatokaje? Akaniambia hamna shida, mimi nitakuletea maji na mafuta, uwe tu na imani.
Saa hiyo umevimba.
Sasa hiyo nimevimba ndio. Na nilikuwa sili miezi 2, sinywi maji, situmii chochote na natapika.
Ndio. Ndio.
Nikakaa wiki hizo 3.
Nikamwambia dokta wiki ya tatu hiyo, nikamwambia dokta, hizi dawa zimenishinda, mimi nimechoka na dawa, naomba unipe ruhusa ya wiki moja tu nikapumzike nyumbani alafu nitarudi.
Aha.
Akaniambia haiwezekani, we hali yako ni mbaya.
Ndio.
Saa hiyo nikienda uani au nikishuka kitandani nashushwa nasindikizwa.
Unashikiliwa.
Siwezi kutembea tena.
Aha.
Nikamwambia dokta, muda huo akaniambia kachukue hizi dawa, kwa vile hizi zimekukataa tukubadilishie dawa ukachukue dawa zingine. Nikaenda nikachukua, nikamtuma yule dada alikuwa ananihudumia.
Aha.
Akaenda kuchukua hizo dawa, nikaletewa dawa hizo, nilichukua 64,000. Zilipofika tu sikutumia zile dawa. Nikasema Mungu, wewe ulioniumba na ukaniweka duniani, hukunipa moyo ambao ni dhaifu, naomba unipe moyo mpya. Nikamwambia tena, wewe hukuniumba nikiwa na figo mbovu, naomba unipe figo mpya. Hapo hapo ni dokta akaingia, nilikuwa na dripu mikono yote miwili. Nikamwambia dokta, naomba, nimechoka na hii dawa, hizi dawa zinaniumiza, sirudi tena kutumia hizi dawa, naomba unipe wiki moja tu. Dokta akaniambia usiende mahali popote, wewe hali yako ni mbaya. Nikamwomba pale, akanitolea zile dripu, sikuendelea kutumia zile dripu, akanipa ruhusa ya siku 3. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6. Akaniambia ikifika tarehe 13 iwe umefika hapa, ambaye ni siku ya Alhamisi.
Aha.
Mimi nimetoka pale tarehe 9 mwezi wa 6, sikurudi tena Babati mkoani, sikutumia hata paracetamol, ila nilikuwa na imani kwa Mungu aliyeniumba akaniweka duniani, hakuniumba na tatizo lolote.
Ukaelekea wapi?
Baada ya hapo nikatoka nyumbani. Nilipofika kwangu, ba mdogo akanipigia simu akiwa ametoka huku.
Ndio. Aha.
Nikamwambia niko nyumbani, saa hiyo nimeenda kwetu, nimeenda kupumzika nyumbani. Ba mdogo akaja akaniletea hiyo mafuta na maji.
Aha.
Hapo hapo akaniambia kunywa haya mafuta, kunywa na maji. Akaniombea hapo. Nilipoanza tu kunywa yale maji na mafuta, nikaanza kutapika. Nikatapika kama wiki 2.
Ulikuwa unatapika nini?
Sielewi zile vitu, mara mayai, mara mtori, yani sielewi elewi vitu ni vingi.
Aha. Ulikuwa unatapika vitu ambavyo hujakula.
Nisijala miezi 2 alafu natapika.
Aha.
Nikaendelea kutumia. Baada wiki 2 kuisha, nikashindwa tena kutembea, miguu ikakataa kabisa. Nikaanza kupaka tena mafuta kwenye miguu, nikaanza kutembea taratibu mpaka nikaweza kutembea. Nikatoka tena hapo, nikarudi kwangu, ba mdogo akaniambia njoo kwake, niende kwake.
Aha.
Huko tukawa tunajiungamanisha na madhabahu ya Arise and Shine.
Kwenye TV. Ndio.
Tukawa tunajiunganisha
Kwenye ibada.
kwenye ibada pamoja
Komboa familia.
na Komboa Familia ya saa 3.
Ndio.
Tukiwa tunainua mafuta hayo hayo nyumbani, maji tunatumia yale yale ya bombani, ndo kitu iliyoniponesha na sasa hivi ni mzima. Mungu akupe maisha marefu mtumishi, uishi miaka mingi.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Njoo hapa na mume wako. Njooni hapa. Mnao furaha kwenda kupima, wakasema hakuna shida ya moyo, hakuna shida ya figo. Wanasema daktari waliopima walichanganyikiwa.
Nilipotoka Dareda tarehe 13 mwezi huu wa 8, nikatoka kule nikamwambia ba mdogo, mimi naenda tu kutimiza wajibu, ila na imani kwamba Mungu amenipa moyo mpya na figo mpya.
Ndio. Baada ya kupima hakuna.
Nikaja huku, nimefika huku nikapimwa, Nikakutwa sina tatizo lolote kwenye moyo wala kwenye figo, ila nilikuwa nakojoa damu miezi miwili kwenye mkojo tu, nikaambiwa na tatizo, nimepewa vidonge ya mwezi mmoja
Lakini figo ni nzima, Moyo ni mzima.
na moyo. Ndio.
Mkapanda lifti.
Nikamwambia mume wangu kwa vile nilipotoka kwa dokta nikawa ninacheka, akaniambia kuna nini? Nikamwambia dokta ameniambia, dokta aliyekupa rufaa akili zake ni sawa.
Akili zake?
Akaniambia dokta aliyekupa rufaa akili zake ni sawa. Nikamwambia kwa nini? Kwa kuhakikisha, nikampa ile karatasi ya rufaa iliyotoka mkoani. Akaangalia maelezo ya pale, akaniambia maelezo ya hapa iendani na majibu yako. Kwa hiyo wewe huna tatizo lolote, aliyekupa rufaa na hisi amefosi.
Unajua madaktari hawawezi kuelewa, ni wale wanaojua neno la Mungu wataelewa. Kilichofanyika hapa ni muujiza kutoka kwa Mungu.
What was done here is a miracle from God.
Mmefurahi? Haya, nyosheni mikono juu niwaombee. Nataka niwaombee kitu gani kingine?
Tuombee. Mimi nataka kujenga huku Dar es Salaam. Nataka plot hapa Dar es Salaam, niwe hapa karibu na madhabahu hapa.
Huku huku. Nyinyi watu si wengi mtahamia Dar es Salaam sasa. Wako na watu wengi, kila mtu anataka kujenga karibu na madhabahu. Mungu atusaidie. Glory to God. Weka mikono hivi. Achilia baraka, utajenga Dar es Salaam. Mtajenga Dar es Salaam. Atukuzwe Mungu aliyewaponya. Tukufu kwa Mungu aliyekuponya